Nia lile. Leo. Penzi la Barnaba tumelipigania.
Jamani, mko tayari?
Hiyo nimenunua milioni 3. Milioni 3.
Hizo nywele milioni 3.
Hiyo nimechukua kwa bosi wangu Zuchu, sasa kuongopa jamani. Tajua tena ameenda nje atanunua nywele nyingine. Leteni story.
Masha bwana, tunaona mambo yamekuwa mazuri kwa Zuchu. Tunaona Diamond amemtambulisha japo kuwa hajasema rasmi kwamba huyu ndo mke wangu kama nilivyosema, lakini amesema bwana, ngoma fulani amefanya mke wangu na Jux. Kwa asilimia kubwa watu wameanza kudoubt kuhusiana na kile kitu, lakini pia kuhusiana na video ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii ambazo aliziposti Diamond kwenye page yake ya Instagram, watu wakawa wanaanza kudoubt. Mwanzoni walikuwa wanasema yeye ni mtu na bosi wake, au kama Masha pia ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasema wale ni mtu na bosi wake, hawapo kwenye mahusiano. Masha, tuweke kwenye ukweli hapa.
Sasa hapo ukweli upi ambao unaotaka? Sababu mpaka mtu kasema mke wangu. Yaani hapo aiweke rasmi vipi?
Ehe.
Yaani ni official, wewe uone mtu ana kiuno kama vile mtoto ana kiuno cha nyigu anakikatikia, anaambia katika basi pale.
Ni official tayari.
Haujaona pale anakatika.
Nimeona.
Sasa unataka mimi kutambulishe nini hapo mpaka hapo?
Ndoa.
Ndio au msichokujua Diamond akaoa chini chini, watu hawajui.
Masha ulikuwa unatukatalia mwanzo, lakini kumbe ndio maana anakaa nyumba moja.
Ndio maana wanakaa nyumba moja. Mimi sijui, ndio kana najua kwako.
Nimeona anamrekodi. Masha ulikuwa tayari ushatukubalia.
Hapana wewe wapi? Koma usinifanye nikaachishwa kule. Bosi akaniacha.
Masha, kwa hiyo hawakai nyumba moja.
Nyumba moja akai, mimi ninavyojua nikimfuataga Zuchu namfuata kwao. Kwake anapokaa kwenye nyumba yake.
Okay.
Nikienda kwa Diamond namfuata Diamond nyumbani kwake.
Okay.
Hawakai pamoja.
Kwa hiyo zile video ambazo Diamond anazirekodi Zuchu akiwa anaswali na nini akazipost nazo kwenye mtandao wa Instagram, au zile kuna mtu mwingine, au Masha wewe ndio umerekodi?
Let me say, nisikilize kwa umakini.
Niko attention.
Ushanielewa? Tena kaa kwa kutulia, njoo taratibu. Maana ukihangaika nimekuzima. Sasa mpaka ina maana Diamond hawezi kwenda kwa Zuchu kwenda kupiga story.
Inawezekana.
Zuchu hawezi kwenda kupiga story kwa Diamond.
Inawezekana.
Sasa hapo kuna kitu gani ambacho kinafichika?
Kuna
Wewe ulitegemea kama Barnaba leo ataoa. Nani alitegemea Barnaba muda huu ataoa?
hata maisha pesa.
Atavalisha pete ndio. Mahari ishatolewa tayari. Umenielewa? Yaani haya benzisini. Mahari ishatolewa na pete imevalishwa sio bure bure. Kwamba yani ametolewa mahari. Aso za Barnaba jamani mnazijua.
Kabisa.
Mtu wa totos. Barnaba ni mtu wa totos. Lakini mpaka leo hii amemheshimisha yule mwanamke, mtoto wa Mama Kimbo. Na niwakumbushe kitu kimoja. Unakumbuka Mama Kimbo alivyokuwa anachamba chamba? Kwa mpaka muda huu Mama Kimbo kawa unaniangalia ndani ya kamera Benzesini umeweza.
Nakumbuka.
Mama mkwe kiboko, mama mkwe kama yule mimi namtaka. Maanake anakuchambia bwana mpaka anaoa.
Anakuchambia bwana?
Anakuchambia bwana mpaka anaoa. Yaani mkwe Barnaba naye pia ametii. Mimi nimempenda ametii. Kwa sababu kama yani amesema hapana, huyu ni mke wangu jamani, na yule mwanamke amepambana sana katika maisha ya Barnaba. Yaani huo ni ukweli. Mpaka wako pale ana haki na anastahili kwa kitu ambacho kilichotokea leo kwenye nani. Sawa.
Masha, kitu kama hichi kiliwahi kutokea kwa Harmonize na Kajala. Wakawa wanaanza kudoubt Harmonize ni Muislamu, Kajala ni Mkristo. Tunakuja kwa Raya na Barnaba. Barnaba ni Mkristo, Raya ni Muislamu. Inakuwaje hapa kati?
Barnaba ni Mkristo, Barnaba anaitwa Muhammad. Mohamed. Nimekwambiaje Laya na mamake wameweza.
Wameweza.
Na sio kwa mganga, ila muda umefika. Msije maana yake wananchi amchelewe kusema Laya ameroga na mamake. Muda umefika kwa sababu kwa yule mwanamume wa kurogwa hamna. Hakuna mganga anaweza kumroga Barnaba. Huo ni ukweli, tuongee. Ila mtoto watu amefanya nini? Ameweza. Bwana kwenda kwenye dini ya Kiislamu. Mara nyingi sana sisi wanawake ndio tuna fall in love sana.
Na ndio wanabadilishaga dini.
Umeelewa? Ehe, na ndio tunabadilisha dini. Lakini leo Barnaba alichokifanya yeye ndo ametoka amemfuata mwanamke. Hebu angalieni huo ukubwa, yule mwanamke ameweza hajaweza? Bwana yuko naye, bwana anatamba naye. Maanake kuna watoto wa mjini, lakini kuna Laya ni mtoto wa mji huo.
Ameweza.
Lakini vyote hivi Mashalafu, tunaona kwamba leo Barnaba ameweza kumchumbia Raya the Boss, lakini za chini chini zinasemekana kwamba Raya anamsaliti Barnaba. Ukweli uko wapi kwamba ana mtu wa kando?
Na uhakika kabisa kutakuwa kuna ex wa Barnaba. Wewe ni shoga yako au wewe utakuwa umetoka na Barnaba. Kwa sababu kitu kimoja, kwa nini useme yani mwanamke ndo anachiti baada ya kusema mwanamume ndo anachiti? Laya, kwa taarifa yako, toka nimjue ni rafiki yangu wa utotoni. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, ni shoga yangu mbambamba.
Shoga yako mbambamba.
Yaani namjua kindakindaki. Ile agombane tu na Barnaba nje kutoka, ukimwambia tu mimi namshauri, hebu ondoka nenda kakae hata wiki mbili nje, nenda kwa bwana mwingine. Na anakataa tukatu. Haya wewe Wapi anachiti? Wapi umemkuta anachiti?
Hizo za chini chini.
Za chini chini wapi?
Za wananchi.
Wewe ndio wale maex wa Barnaba. Menyoka maex. Zulia limetandikwa hivi limenyanyuka. Yaani limenyooka barabara, mambo meupe kama tishu.
Sasa Masha.
Nimependa.
Sasa Masha, kama mama mkwe wake Barnaba aliweza kuchamba mpaka Barnaba kubadilisha dini, lakini vile kuoa, pengine malkia wa michambo Khadija Kopa pengine anaweza akatumia fursa hiyo kutegemea ndoa.
Wala hatufosi ndoa. Zuchu ni ataolewa. Yaani hatufosi, hatujawahi. Ushanielewa? Hivyo hivyo anavyotaka nataka.
Hivyo hivyo.
Yaani hatufosi ndoa lakini Zuchu ataolewa. Cha kwanza, yaani huyo ndio mwanamke wa mwanzo na wa mwisho wa Diamond.
Tuseme Diamond
Ni sahihi bosi kulambwa ulimi na mfanyakazi wake?
Shida iko wapi? Yaani kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani Diamond ni mama yake Zuchu, dada yake.
Unachoangalia pale ni ubosi.
Ubosi kivipi? Yaani ubosi unahusiana nini kwenye mapenzi? Au uhusiani kazi tunafanya lakini ndio hivyo tena bosi wa hero kwa hero.
Pale CV zote za Diamond Platnumz zimeshushwa pale.
CV za wapi? Hakuna CV yoyote iliyoshushwa kwa taarifa yenu. Umeelewa? Diamond anajielewa. Sio yule kule kandangana yage.
Kama Diamond Platnumz
Kandangana yage amemchukua nani msanii wake na kamwacha. Kama ulikuwa unajua ndo na wao.
Nani huyo? Unaondoka.
Nimemaliza, sina maneno mengi leo.
Unasema kwamba kumbe kuna ukweli hapo ndani yake. Sisi tulisikia. Masha, tulisikia na sijui na nini.
Angel, story yake iko hapa.
Aya.
Mambo meupe kama tishu.
Kwa hiyo lile swala la mimba lina ukweli ndani yake.
Kumbe yeye ndo mami ajui. Na maana
Kwa meneja ndo akatoa announcement.
Hujaambia kuhusu Angel. Ameyasema. Huyu atakuwa kaongea hata kwa huyu. Kuhusu nini ipi? Ipi?
Meneja akaamua
Ndio maana kaondoka, kwani hajulikani mambo si yako wazi? Nani asiyojua? Mambo yako wazi, hakuna mtu asiyojua.
Mambo yako hadharani kabisa, wewe ni mashalabu kwa
Show Zuchu kalipwa vizuri. Show ni kubwa anazofanya Zuchu. Ya kwanza haikuwa vizuri sababu maandalizi hayakuwa mazuri. Na Zuchu alizungumza hicho na alilalamika na alilia, mliona wenyewe. Hakupendezewa na hicho kitu. Sasa leo kafanya kitu kizuri, kwa nini hamtaki kumpongeza? Nyewe mnataka wakija wakina Burna Boy, wakina Wizkid ndio mnaona kama vile wanafanya vitu vikubwa. Ndugu zangu, tuheshimuni hao wanaosogeza huu muziki juu. Tumheshimu Diamond kwa anachokifanya, tumheshimu Alikiba kwa anachokifanya, tuheshimu wanaenda kufanya show huko nje. Zamani show hizo za Ulaya watu waenda kuimba kwenye birthday tu. Nawaambia leo, zamani watu kwenda kuimba kwenye birthday tu au harusi. Leo tunaenda unapiga show na watu wanaingia.
Hivi safari ya Qatar imeishia wapi?
Safari ya wapi?
Ya Qatar.
Ya Qatar safari ipo. Kwa hiyo kuna safari ambayo haipo. Safari ipo. Wewe baada ya kuuliza nimevaa shilingi ngapi sasa hivi hapa, uulizi.
Mechi zinakaribia kuisha lakini.
Mechi ziishie wapi? Hata robo finali bado. Sisi, ngoja nikwambie kitu. Sisi ni wasafiri. Ukiwa na Diamond Platnumz safari ni kila dakika. Mimi nimerudi juzi tu.